Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Somo hili la misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini linatoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 11 na ule mstari wa 3. Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Leo tunamalizia habari ya kanisa la Thiatira linalopatikana Ufunuo sura ya pili. Sura ya pili Ufunuo mstari wa 18 hadi wa 29. Kwenye kitabu chako fungua ukurasa wa kwanza. Biblia inasema kwa malaika wa kanisa iliyoko Thiatira andika, haya ndiye anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake, nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia nyinyi wengine mlioko Thiatira na wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo. Kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio asikie lile neno ambalo Roho ayaambia makanisa. Tuongeze Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Watu wote tuseme amina. Tunapojifunza habari ya misingi ya kanisa, tunapoongelea habari ya kuharibika, somo hili limebeba historia ya kanisa. Kwa ni vizuri ukajifunza kwa habari ya historia ya kanisa na ukengeufu wake. Kitabu hiki cha historia ya kanisa na ukengeufu kinapatikana kwa wale ambao mnafuatilia mko mbali kwenye televisheni, utakipata kwenye bookshop ya Rutha House iliyoko pale mjini Azania Front. Kuna kitabu hiki utakipata. Kwa habari ya historia ya kanisa, ni lazima tuelewe wana wa Mungu kwamba kanisa limeanza mwaka 33 BK baada ya Yesu kusulubiwa pale msalabani. Kanisa la Bwana lilianza pale. Watu waliomwamini Yesu Biblia inaeleza wapatao 120 walikuwa wamekusanyika mahali pa juu kwenye gorofa moja pale Yerusalemu, wakisubiria ahadi ya Roho Mtakatifu kama Yesu alivyoahidi, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Kisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo watu wote mahali pamoja. Wapi? Yerusalemu, mahali pa juu panaitwa Upper Room. Eneo hili mimi nimefika mahali ambapo hawa wanafunzi 120 walikaa mahali pale wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa kuanzia hapo likaendelea. Ukienda eneo hilo sasa, kuna hapa bado papo panatunzwa, lakini kipindi cha utawala wa Ottoman Empire, utawala wa dola ya Waislamu, Sultani Ottoman, ili eneo waliligeuza kuwa madrasa, wakawa wanafundisha watoto wao habari za dini yao ya Kiislamu. Kwa kuingia ndani mle utaiona pia kuna mimbari ambayo ilijengwa maalum kwa ajili ya kuwa wanafanya ibada kipindi kile walipokuwa wamevamia Jerusalem. Baada ya kanisa kujazwa, baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema kulikuwa ni siku ya Pentekoste. Kwa nini Pentekoste? Nini maana ya Pentekoste? Neno Pentekoste linatokana na neno la Kigiriki linaitwa hemela, lenye maana ya 50. Pentekoste maana yake 50. Pentekoste maana yake 50. Kwa hiyo Biblia inaeleza waziwazi sherehe ama sikukuu ya Pentekoste ilikuwepo tangu mwanzo kabisa. Kisoma historia inaeleza waziwazi Wayahudi walikuwa na sikukuu tatu kubwa. Sikukuu ya kwanza ni sikukuu ya mikate isiyo chachu au isiyochachwa, Pasaka. Hiyo taipata kutoka 23 mstari wa 14 hadi wa 15. Sikukuu ya pili ni sikukuu ya mavuno. Sikukuu ya mavuno ambayo ndiyo Pentekoste au sikukuu ya majuma. Ukisikia watu wanasema sikukuu ya mavuno ama sikukuu ya majuma, hiyo ndiyo Pentekoste, inafanyika siku ya 50 baada ya Pasaka. Kwa ndani ya sikukuu hii utasoma habari zake Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 16. Sikukuu ya tatu ya Wayahudi ilikuwa ni sikukuu ya tatu, inaitwa sikukuu ya vibanda. Mambo ya Walawi sura 23 na mstari wa 34. Hii sikukuu ya vibanda ni sikukuu ambayo inaitwa kwa jina lingine sikukuu ya mahema matakatifu. Utaisoma Yohana sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 14. Hii sikukuu ilisherekewa na Wayahudi na mpaka leo inasherekewa kwa sababu ni sikukuu ambayo wanakumbushwa watoto wao kwamba walikaa miaka 40 kwenye vibanda kule jangwani. Sikukuu ya Pasaka inawakumbusha walikuwa watumwa kwenye nyumba ya utumwa huko Misri, Bwana akawatoa. Sikukuu ya mavuno ama Pentekoste maana yake ni sikukuu ambayo wanaisherekea kwa sababu inaadhimishwa kila baada ya Pasaka, siku ya 50, husherekewa na Wayahudi kwa asili ya Wayahudi wao, kwa asili ya majuma, kwamba Mungu aliwatoa na Mungu akawapa chakula na Mungu akawalisha na Mungu akawanywesha.
Sasa wanaendelea kusherekea hizo sikukuu baada ya Pentekoste. Mimi nakupa historia. Biblia inasema kukatokea adha. Wapi? Yerusalemu. Kisoma Matendo ya Mitume sura ya 7 unamuona shahidi wa kwanza Stefano anauawa kwa mawe. Baada ya Yesu kufufuka, Yesu sasa amepaa mbinguni. Wanafunzi wa Yesu akina Petro mitume sasa wanaendelea kuhubiri. Hubiri ya kwanza unaona Matendo ya Mitume sura ya 2, Petro anahubiri mahali pale wanaamini watu wapatao 3,000. Wayahudi wakasema hili ni tishio. Kienda Matendo ya Mitume sura ya 3, namuona Petro na Yohana saa ya kusali saa 9 wanakwenda hekaluni. Pale kwenye mlango wa hekalu Biblia inasema walimkuta mtu kiwete. Walipokwisha pokea nguvu, wanakwenda hekaluni, wanamkuta mtu kiwete toka tumboni kwa mama yake. Matendo ya Mitume sura ya 3. Yule kiwete amekaa hapo miaka nenda rudi. Biblia inasema yule kiwete alipowaona Petro na Yohana akawaangalia, akawatazama, akatarajia kwamba wanakwenda kumpa chochote. Yule kiwete kwa sababu ya uwete, maisha yake sasa yamegeuka, amekuwa omba omba. Haleluya. Watu wanampita wanaingia hekaluni, watu wanampita wanaingia kwenye ibada. Yeye ni kiwete, ni wa kupitwa na kila mtu. Inawezekana hata wewe maisha yako yana uwete. Upo kwenye mlango wa biashara lakini hauendelei. Upo kwenye mlango wa ndoa lakini hauolewi. Uko mlango wa kupanda cheo lakini haupandi. Uko kwenye mlango wa elimu lakini una ufaulu kwenye masomo yako. Leo natangaza Yesu anakwenda kutia nguvu. Hutaendelea kuwa kiwete. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Huyu kiwete wanampita. Na wewe baba na wewe mama, watu wengi wamekupita. Uliosoma nao wako mbali, uliozaliwa nao wako mbali, ulioanza nao biashara wako mbali, ulioanza nao huduma wako mbali. Leo natangaza, asiyechelewa, asiyewahi, leo atakuwaisha. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yule kiwete Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu, wakamwambia kiwete, sisi hatuna fedha, sisi hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Na jioni ya leo nilicho nacho ndicho nikupacho. Tulicho nacho ndicho tukupacho. Nilicho nacho ndicho kupacho. Akamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Yule kiwete wakamwambia simama. Hajawahi kusimama, wakamwambia simama. Hajawahi kwenda, wakamwambia nenda. Na jioni ya leo yuko Mungu anakwenda kubadilisha historia ya kuzaliwa kwako, historia ya elimu yako, historia ya ndoa yako, historia ya biashara yako. Leo inakwenda kubadilika. Iko nguvu itashuka kakaka. Sema amina kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Iko nguvu. Wakamwambia, wewe ambaye hujawahi kwenda, simama. Kiwete anawatazama, haielewi hiyo lugha. Inawezekana uko hapa umekandamizwa, hata ninapoongea hunielewi. Na kuambia bado kitambo kidogo, asiyeelewa atakwenda kuelewa kwamba nguvu ya Mungu ni tofauti na nguvu ya mafuta na maji. Biblia inasema yule kiwete akasimama. Wakina Petro wamemkazia macho. Uwezo wa Mungu unatembea. Yule kiwete akasimama.
Na jioni ya leo biashara yako itasimama. Jioni ya leo ndoa yako itasimama. Jioni ya leo karama yako itasimama. Kila kilichoshushwa leo kinainuliwa. Biblia inasema wakamwona kiwete anababaika, wakamshika vifundo vyake vya miguu. Biblia inasema miguu yake ikatiwa nguvu. Na jioni ya leo mikono yake itiwe nguvu. Jioni ya leo miguu yake itiwe nguvu. Jioni ya leo elimu yake itiwe nguvu. Wewe usiyeona leo utiwe nguvu upate kuona. Akatiwa nguvu. Biblia inasema yule kiwete akatoka pale kwenye mlango alipowekwa na watu waombe sadaka. Na jioni ya leo ni jioni ya kutoka kwenye milango ya madeni, milango ya misiba, milango ya magonjwa, milango ya kansa, milango ya presha, milango ya ukimwi, milango ya kufa kufa. Leo tunatoka kwenye milango hiyo. Anayeamini anatoka, seme amina kwa jina la Yesu. Yule kiwete akatoka kwenye mlango. Watu walishamweka pale pale permanently. Kuna watu wanajua wewe utaolewa, wewe utafanikiwa, wewe utazaa. Nataka nikueleze mipango yao sio mipango ya Mungu. Leo Bwana amepanga, anasema mwanangu utapokea nguvu. Nami nasema pokea nguvu. Nami nasema pokea nguvu. Kila mpango mbaya leo unafutwa. Biblia inasema yule kiwete akainuka. Uweza wa Roho Mtakatifu unawatoka ndani ya kina Petro, unamwingia yule kiwete. Yule kiwete anasimama. Biblia inasema akaanza kutembea. Hajawahi kutembea akatembea. Inawezekana hujawahi kwenda na leo utaenda. Hujawahi kutembea na leo utatembea. Biashara yako haijawahi kwenda itaenda. Huduma yako haijawahi kwenda itaenda. Kila kifusi walichowekwa juu yako leo tunasema bye bye. Kiwete akatoka akaanza kutembea. Hakwenda kwingine, kule kule ambako haruhusiwi kuingia. Nasema hakwenda kwingine, akaingia kule kule ambako haruhusiwi kuingia. Ndani ya hekalu la Wayahudi viwete walikuwa waingii, wala wenye ukoma walikuwa waingii, walikuwa ni watu najisi. Kiwete alipoona mambo yamekaa vizuri, Biblia inasema akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka, anaingia ndani ya hekalu. Na jioni ya leo tutarukaruka kwenda kwenye huduma, tutarukaruka kwenda kwenye biashara, tutarukaruka kwenda kwenye kazi, tutarukaruka kwenda kwenye kilimo, tutarukaruka kwenda kwenye maisha yetu, tutarukaruka kule ambako walisema uingii, leo naingia. Wasiotaka kuona watakuona. Biblia inasema yule kiwete alipoingia ndani ya hekalu, waliokuwa wanasali, wale ambao walishajihesabia haki wakaacha kusali, wakaanza kumwangalia kiwete. Sikiliza. Kuna watu walishafunika kila kitu chako, walishafunika biashara yako, walishafunika kazi yako, walishafunika watoto wako. Natangaza kuanzia kesho kazi zao zinasimama. Watakuangalia wewe, wataangalia watoto wako, wataangalia elimu zao, wataangalia biashara yako, wataangalia. Nasema wataangalia, nasema wataangalia, nasema wataangalia. Kazi zao zitasimama. Yule waliyesema hayupo sasa anaonekana. Ndoa yake itaonekana, maisha yako yataonekana, elimu yake itaonekana, Kazi yake itaonekana, cheo chako kitaonekana. Bora masairabo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hawakutaki kazini, watakuona kazini. Hawakutaki kwenye biashara, watakuona kwenye biashara. Hawakutaki kwenye ofisi, watakuona umejaa tele, watakudahe. Nasema watakuona, nasema watakuona, nasema watakuona. Oh my God, nasema watakuona, nasema watakuona. Kila msingi ulioharibika unakwenda kuinuliwa. Dada unainuka, mama unainuka, kijana unainuka. Piga kelele, sema amina. Biblia inasema kiwete akaingia hekaluni, watu wakaanza kumwangalia. Biblia inasema wanamshangaa, wengine wanajiuliza ni si yule kiwete? Lakini yote ndani ya yote, yule kiwete akafunguliwa, maisha yake yakaanza upya. Na jioni ya leo ni siku yako ya kuanza upya. Biblia inasema jambo hilo likawakasirisha, likawakasirisha, likawakasirisha Wayahudi. Kisoma Matendo ya Mitume sura ya 4, wakawakamata kina Petro, wakaenda kuwaweka gerezani. Wanawahoji asubuhi, wanawauliza ni kwa nguvu gani, ni kwa jina gani mmemfanya huyu kiwete amepata kwenda? Halo, kwa jina gani na kwa nguvu gani? Kuna watu kesho watauliza ni kwa nguvu gani wewe leo umekuwa hivyo ulivyo. Biblia inasema kanisa likaendelea. Kisoma Biblia utaona kitabu cha Matendo ya Mitume kinadhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu. Kienda Matendo ya Mitume 12, hadha ikaanza kutokea. Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kuanzia hapo kanisa likatawanyika. Yohana Mtakatifu yeye akaenda katika nchi ya Uturuki. Zamani ilikuwa inaitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Akaanzisha kanisa mahali pale, kanisa la Efeso katika mji wa Efeso.
Mpenzi mtazamaji, eneo hili ni eneo la kanisa la Efeso ambalo hasa mjenzi wake au mji huu wa Efeso aliyeujenga ni Kaisari Augusto. Kwenye Biblia unasoma yule aliye wakati kipindi kile Yesu anazaliwa aliyeagiza watu wakahesabiwe dunia nzima, ndiye aliyevumbua huu mji, na kanisa la Efeso lilikuwa kwenye mji huu wa Efeso. Kwa kama unaona yako maeneo mengi sana. Mfalme Augusto alijenga eneo hili na alikuwepo kanisa la Efeso, lakini kama unavyoona kanisa sasa hakuna. Na mahali pale kuna viwanja vya michezo vilikuwemo humu ndani. Hapa tulipo ni eneo la Efeso, na hapa tulipokaa kama Watanzania ambao tumekuja ni kwenye uwanja maalum na maarufu, kwa sababu uwanja huu ni eneo ambalo Mtume Paulo wa Biblia alikaa miaka mitatu, na mahali hapa alikuwa akihubiri Injili, maana yake akiwahubiria watu wa eneo hili. Lakini ni hapa hapa ambako watu wa mji huu walipiga kelele wakimpinga Paulo, wakimuinua Mungu wao Artemi.
Kazi ya Bwana ikaanza kuenea. Marko Yohana aliyeandika Injili ya Marko, yeye akaenda katika nchi ya Misri, Akaanzisha kanisa huko linaloitwa ama kanisa la Bwana likaanza huko katika miji ile ya Alexandria. Kanisa la Bwana likaendelea kuenea kwa sababu watu walijazwa nguvu wakawa na ujasiri. Jioni ya leo Bwana akujaze nguvu. Watu hao wakaendelea. Kanisa la Efeso likazaa makanisa mengine, likazaa kanisa la Pergamo, likazaa kanisa la Thiatira, likazaa kanisa la Smirna, likazaa kanisa la Sardi, likazaa kanisa la Philadelphia, likazaa haya makanisa saba yanayopatikana Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Lakini hoja ya msingi, je, misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Kwa kanisa la Bwana lilianza na nguvu. Viwete wanatembea, watu wanaponywa, lakini kadri lilivyoingia, kadri lilivyoendelea, kanisa likageuka kuwa kanisa mchanganyiko. Watu wakaacha imani, kaenda kanisa la Efeso huko nimewaeleza, wakaanza kuabudu miungu inaitwa Artemi. Nilieleza kwenye kitabu cha kwanza kile. Leo tuko Thiatira. Kanisa la Thiatira linaeleza habari ya maovu ya kanisa. Kanisa likakengeuka, kanisa likamwacha Mungu wa kweli, likaingiza vitu mbadala kama nguvu ya kulisaidia. Watu wakawa na sali na huku wana miungu wanaiabudu. Ndio maana analiambia kanisa la Thiatira, anasema wamridhia yule mwanamke Yezebeli aliyewafundisha watumishi wangu waache kuitegemea nguvu ya Mungu, waanze kuitegemea nguvu ya miungu. Leo tuna kanisa ambalo ni ovu, ambalo limejaa mambo ya ovyo ovyo mengi. Watu wengi wameacha imani. Watu wengi hawahitaji Roho Mtakatifu, wamebeba mafundisho ya Yezebeli ambayo yanafundisha watu kutegemea nguvu mbadala. Halo. Kanisa la Bwana halikuachiwa maji. Kanisa la Bwana halikuachiwa sabuni za upako. Kanisa la Bwana halikuachiwa maji. Kanisa la Bwana liliachiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe ni nani Mkristo unayebeba maji baada ya kubeba Roho Mtakatifu? Unayebeba vitambaa ukamwacha Roho Mtakatifu? Unayebeba sabuni ukamwacha Roho Mtakatifu? Bwana analiambia kanisa, msiondoke Yerusalemu, msiondoke mahali mlipo mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu. Nikuulize, hayo maji yanatoka wapi? Nikuulize, hizo sabuni zinatoka wapi? Nikuulize, huo upako unaotembea nao kwenye pochi umeupata wapi? Kanisa liliachiliwa, limeachiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakina Petro hawa wanafanya kazi ya Mungu. Wakina Yohana hawa wanafanya kazi ya Mungu. Mitume wa Yesu wakaeneza Injili. Walikutana na upinzani mkubwa, lakini Mungu aliwasaidia. Katika upinzani wako, simamia imani yako. Watu watakupinga, watu watakwambia Yezebeli kazi yake ni kuondoa watu kwa Mungu. Kwa mafundisho haya ya Yezebeli yaliingia ndani ya kanisa, yakaharibu kanisa. Watu wakaanza uzinzi kiroho. Uzinzi wa kiroho ni tendo la kuanza kumwabudu Mungu mwingine. Unapobeba mafuta, huo ni uzinzi kiroho. Unapobeba vitambaa, huo ni uzinzi kiroho. Unapobeba maji, huo ni uzinzi kiroho. Unapobeba beba haya matakataka wanayowauzieni, wanayowagawieni, huo ni uzinzi kiroho. Hayo ni mafundisho ya Yezebeli. Kanisa limepewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu anasema Marko 16, mtaweka mikono ya juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hajasema mtawamwagia maji. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari 29 hadi wa 30.
Biblia inasema kwa kuwa sisi tu watoto wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa vitu vilivyochongwa kwa akili, kwa ustadi wa akili za wanadamu. Kama sisi ni wana wa Mungu, yatupasa sasa kukaa kwenye misingi. Misingi ikiharibika, watu wanaleta uharibifu. Leo watu hawahitaji Roho Mtakatifu. Watu wanasaka upako. Watu wanatafuta vitu vya kushikilia na kubebelea. Nataka nikueleze mwana wa Mungu, shika sana ulicho nacho. Lazima main subject, nguvu ya kanisa si kitu kingine. Yesu alikuwepo na mafuta yalikuwepo. Angegawia wanafunzi wake kila mtu madebe na mapipa. Akasema nendeni mjiroweke humo mkaroweke na wengine. Lakini aliwaambia kaeni magotini siku zipatazo 50 wanaomba. Leo kanisa limeua maombi. Leo Wakristo hawataki kuomba. Ili usiwe mzinzi kiroho, lazima wewe binafsi uwe na maombi binafsi. Uniombe nami nitakupa. Zaburi 2:8. Bwana anataka akupe. Kanisa la Thiatira leo ukienda kule halipo. Waliyashika mafundisho ya Yezebeli. Watu wakaanza kuabudu vitu vya ovyo ovyo, vikaingia ndani ya kanisa, kanisa likaharibikiwa.
Mpenzi mtazamaji, hapa tupo eneo la kanisa la Thiatira ambalo lilikuwepo katika ule mji wa Thiatira. Nafikiri kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, kanisa hili lilianzia nyumbani kwa Lydia, mwenyeji wa Thiatira, na mwanzilishi wake alikuwa ni Mtume Paulo.
Kwenye kitabu chetu ukurasa wa 20, watu wa Thiatira walikengeuka, wakaiacha imani ya kweli, wakaanza kuabudu miungu mingine ambaye iliendana na msingi wa fundisho la Yezebeli. Waliabudu miungu na kuijengea madhabahu kama ifuatavyo. Mungu wa kwanza aliyeingizwa kanisani anaitwa Mungu Bahari. Aliabudiwa kama Mungu wa ustawisho, Bwana wa dunia yote. Alikuwa ni Mungu anayetawala ngurumo na mawingu. Kwa watu hawa walimtegemea huyo bahari. Watu hawa wakamtegemea Mungu bahari, wakaanza kuabudu Mungu bahari. Kwa leo unaweza ukapewa kitu cha kuletea ustawisho. Biblia inatueleza sisi ustawisho wetu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi ule wa 21. Bwana anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa kama unampenda Bwana, kama unampenda Yesu, kama unampenda Bwana, kama unampenda Yesu, ni lazima ushike neno lake. Watu hawa wakachanganya, wakaacha kwenda na Mungu wa kweli. Kisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 27. Bwana anamwambia Gideoni, nenda kabomoe madhabahu ya baba yako, madhabahu ya mama yako ambaye imeshikilia maisha yako. Leo mwana wa Mungu, Bwana anakwenda kujaza nguvu. Ni lazima tubomoe madhabahu za mababu na mabibi, viti vya enzi vilivyoshikilia ni lazima vibomolewe. Gideoni akatoka akaenda akiwa amejaa nguvu. Watu wanamuogopa bahari, watu wanamtemekea bahari. Yeye akafika pale kwenye madhabahu ya bahari, kwenye madhabahu ya Ashtoreshi, kwenye madhabahu ya Mungu wa ukoo, akaifyekelea mbali, akaitupa chini. Sema amina. Kasome Waamuzi sura ya 6. Kisha pokea nguvu, fanye nini? Kisha pokea nguvu ya Mungu, fanye nini? Lazima uinue misingi. Lazima uinue misingi. Nasema lazima uinue misingi. Msingi wa kwanza, hakikisha miungu ya baba zako, miungu ya mama yako haina fungu wala sehemu kwenye maisha yako. Zaburi 20:7-8. Hawa akina baba, hawa akina mama, hawa wajomba, hawa mashangazi, wanataja magari, wanataja mizimu, wanataja makaburi, wanataja mababu, wanataja mabibi. Sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao watainuka na kuanguka, sisi tutainuka na kusonga mbele, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Kanisa ovu halina Mungu wa kweli. Kanisa ovu ni kachumbari chumbari rohoni. Mambo yakiarambuka, unaenda kwenye mizimu. Kanisa la Thiatira likawa hivyo. Wale makaisari Warumi tayari wametangaza Ukristo ndio dini ya kanisa, ndio dini ya serikali. Papa anaamua kanisa liendeje na Kaisari anaamua kanisa liendeje. Wakafunga ndoa, kwenye kitabu nimeeleza, ambayo ilisababisha madaraka mawili yameingia kanisani. Serikali ikiamua, kanisa inafuata. Kanisa likiamua, serikali inafuata. Hakuna maamuzi. Huyu ana jeshi, huyu ana msalaba. Kwa wakaingiza vitu vya ovyo. Nimevitaja kwa sehemu kwenye vitabu vilivyopita. Miungu ya Warumi ikaingia kwenye kanisa. Wakawa na mungu anaitwa Jupiter. Ni sawasawa na mungu bahari, mungu wa ustawisho, mungu wa utajiri. Mwanaume ameshika mkuki. Likaingizwa mle ndani. Wakati sisi tuna bwana wa vita na wao wanaleta bwana wa vita wao, wanasema huyu atakusaidia. Misingi ikiharibika, watu wameacha Roho Mtakatifu. Jambo la pili, wakajenga madhabahu ya mungu Trimonos. Huyu alikuwa ni mungu wa Thiatira, mungu anayetawala jua na nyota. Wale waliotaka kuwa na nyota njema, waliokuwa wanataka kuwa na mwangaza, walikuwa na kwenda kwa mungu huyo, wanampigia magoti. Bwana anasema mtapokea nguvu. Kama unataka kung'aa utapokea nguvu. Wakawapima Petro na Yohana. Kwa habari ya elimu hawakuwa na elimu. Kwa habari ya elimu hawakuwa na elimu. Lakini wamemwombea yule kiwete pale Ikonia, yule akatembea. Wakasema hawa tumegundua hawako peke yao, wako pamoja na Yesu. Kuanzia leo tuwapige marufuku kulitumia jina la Yesu kwa sababu linaponywa. Mama, dada, sikiliza, jina la Yesu lina nguvu ya kujitegemea. Wakaingiza ndani ya kanisa Mungu mke. Watu wamuombe Mungu mke anayeitwa Ashera, Queen of Heaven. Kwa wale watu wale wa Italia, wale Warumi walikuwa wanamuita Minerva. Kwa watu wa Sidoni na watu wa Asia aliitwa Ashera, Mungu mwanamke, malkia wa mbingu. Mtapokea nguvu. Zimeenda wapi? Kanisa likakengeuka, likaacha imani. Leo ukimwambia Mkristo afunge, wapi? Watu kufunga pale penye mtu hapa, kujinyenyekeza kwa Mungu na kujitafutia kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zako. Kama unataka mwezi wa sita, mwezi wa majirio, Bwana aijirie ndoa yako, Bwana aijirie biashara yako, Bwana ajirie watoto wako. Ingia kwenye maombi Jumaa hii, Jumamosi hii na Jumapili hii, kitaeleweka. Aliyeomba kaomba na aliyelala kalala. Chagua kulala ili ulazwe. Kwa Mambo ya kudanganyana, baba mchungaji anakuombea, wewe umelala, baba mchungaji anafunga, wewe unapiga sembe. Hapa weka sembe pembeni, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Kamata mwezi wako, kamata mwezi wako, kamata mwezi wa sita, kamata mwezi wa sita. Nasema kamata mwezi wa sita. Kamata biashara, kamata huduma, kamata karama, kamata kipawa. Acha kulala lala. Sema amina kwa Yesu, kamata. Makofi hayatoshi, ongeza makofi. Lakini kuna watu ndugu zangu, kwa habari ya kula kwao ni karama. Watu wanajazwa kalama za roho, yeye ni sembe kwenda mbele. Saa 1 asubuhi tumbo linadai. Baba mmoja siku moja analetwa toka Muhimbili kabisa, yuko kwenye wheelchair. Naambia mchungaji, siwezi kumeza na mate, hata mate hayashuki, chakula kishuki. Kalaza Muhimbili, mwisho akasema peleka Ocean Road, hii ni kansa yako. Mke wake anaabudu hapa. Akafika mahali pale amebebwa kwenye wheelchair. Brother vipi? Haeleweki. Tia mkono kichwani, fungua kwa jina la Yesu lenye nguvu. Lile koo likaachia, mate yakaanza kushuka. Mchungaji anaweza kumeza, wewe unameza mate yanakwenda na kurudi. Shukuru Mungu rafiki yangu wewe. Kuna watu mate hayashuki, haya mate acha chakula. Mchungaji, yamepita. Kabia meza tena yamepita. Meza tena yamepita. Akameza mara 7 mate. Kutesti koo kama inafanya kazi. Lakini mwanangu wewe, kinachokuja andazi una meza, sambusa una meza, kalimati una meza, kabibi una meza, kababu una meza, kashangazi una meza, kajomba una meza. Pokea nguvu ya maombi. Pokea nguvu ya maombi. Wengi tumeuawa, leo tunafufuka. Maombi hii ni akiba itakayokubeba siku ya taabu. Watu wa Thiatira hawa wakaua maombi. Mwenye shida anakwenda kwa Ashera, mwenye shida anakwenda kwa Ashtoreshi, mungu wa nne. Ashtoreshi huyu utamsoma Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 4. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa mabahari na maashtoreshi, wakamtumikia Bwana peke yake. Huyu alikuwa ni mungu mke anayetawala asili, nature, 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 asili. Kitaka kuchimba madini, Ashtoreshi. Kuchoma mkaa, Ashtoreshi. Biashara ya mbao, Ashtoreshi. Kuuza asali kwa Ashtoreshi. Nature. Unataka mvua kwa Ashtoreshi. Unataka kilimo kwa Ashtoreshi. Bwana sifiwe. Ni miungu hii. Lakini miungu hii iliingizwa ndani ya kanisa. Kanisa likapotea, kanisa likaondoka. Leo wana wa Mungu tumesema kilichofukiwa lazima kifukuliwe. Lakini tunafukuaje? Jambo la kwanza, rejesha uhusiano wako na Mungu, rudi kwenye maombi. Jambo la pili, rejesha uhusiano wako na Mungu, uwe msomaji wa neno, sio msikiaji. Bwana analiambia kanisa, shika sana ulicho nacho, linashika chapati. Shika sana ulicho nacho, linashika sanamu. Shika sana ulicho nacho. Anasema nimekupa jina, jina mmeliacha. Leo umetufanya sisi wachungaji kama madaktari. Mtu anakuja anataka aombewe, lakini hana Mungu wa aina yote. Mwambie jirani yako, tengeneza na Mungu kwanza. Unataka uinuliwe kiuchumi, rekebisha mambo. Kumbuka wewe huna ilizi, usimwige mwenye ilizi. Kumbuka wewe huna mganga, usimwige mwenye mganga. Kumbuka wewe sio mchawi, usimwige mchawi ukaishi maisha ya Mkristo mchawi. Achana nayo. Tatizo lako unajilinganisha na wao, wakati wewe ni wewe. Wenzako wana vimiungu, wewe una Mungu. Mungu wako anataka heshima. Mheshimu Bwana Kwa malimbuko, kwa zaka, kwa sadaka zako, ndipo ghala zako zitakapotiwa nguvu na kujazwa. Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Bwana anasema, mwanangu, nitakubariki, utajenga nyumba, utalima mashamba, kila kitu chako kitaongezeka. Moyo wako usije ukatukuka ukanidharau. Moyo wako dada usije ukatukuka ukanisahau. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu, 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 nguvu. Pokea nguvu. Nasema pokea nguvu. Nasema pokea nguvu za kupata utajiri. Sio nguvu za kubeba vyuma. Kwa nguvu ya Mungu inaposhuka, inaondoa magonjwa, inaondoa mauti na inaondoa na umaskini. Zaburi 103, ushahidi wa maandiko, mstari wa 3 hadi ule wa 5. Akusamee maovu yako yote, nguvu imeshuka ya msamaha. Akuponya magonjwa yako yote, nguvu ya uponyaji imeshuka. Akomboa yako na kaburi, maana yako ulikuwa ni wakufa haufi. Lakini la nne anasema Mungu atakushibisha mema, atakuvisha taji ya fadhili, atakufadhili, atakufanikisha. Usije ukasema ni kwa nguvu zangu nimefanya haya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, Anania na Safira walijazwa Roho Mtakatifu, lakini hawakudumu katika fundisho. Saa ya kutoa sadaka wakajishadadua, wakauza uwanja ambao ulikuwa umetolewa sadaka, wakachukua ile sadaka yote wakala, wakatenga sehemu wakaficha, wakaambiana mtu na mme twende. Naongelea kupokea nguvu ikusaidie nini? Mabadiliko. Mwambie jirani yako badilika. Mwambie jirani yako badilika. Usimwambie Roho Mtakatifu uongo. Kwa Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako hataki maisha ya uongo uongo. Anania wakakufuru Roho Mtakatifu, wakamwambia uongo, wakaficha. Wakapeleka zaka si kamili, wakapeleka sadaka si kamili. Wanafika mbele za Bwana namna hii. Petro anawauliza, Mungu anamwambia huyu kaficha huyu. Anamuuliza Petro. Petro anamuuliza Anania, mzee Anania, hii ndiyo sadaka, hii ndiyo fungu lako, hii ndiyo fedha yako uliyoipata ulipouza uwanja? Akasema, oh, mtumishi wa Mungu, ndiyo hiyo. Swali la pili, kwa nini unamwambia Roho Mtakatifu uongo? Roho Mtakatifu uongo. Kumbe Roho Mtakatifu ni Mungu, hataki uongo. Anania kabla hajajitetea, Biblia inasema alirudi nyuma hivi alivyokuwa amemwangalia Petro, chali akaanguka pale pale akafa. Swali, kilichomuua Anania ni nini? Kukosa uaminifu. Unapokula zaka unaua biashara yako. Unapokula zaka, Bwana anasema usile zaka nyumbani mwako. Zaka inayotoka shambani, zaka inayotoka kwenye biashara, zaka inayotoka kwenye kilimo usile, iwe ndogo ama kubwa, ni ya Mungu. Mpe Bwana makofi. Sasa ukifanya makosa kwa Mungu, Mungu si lazima kuue. Anaweza akakunyima vingi. Anasema atakayekuwa mwaminifu kwa vidogo, nitampa mwaminifu kwa vikubwa. Aliyepewa vingi ataongezewa. Lakini ni lazima uonyeshe uaminifu. Shida ya kanisa kujifanya kwamba Mungu hawaoni. Mungu anatuona. Mungu anatuona. Mungu anatuona. Mungu anatuona. Kwa eneo hilo ukibadilisha mwenendo wako, nakwambia tutamuona Mungu kisawasawa. Wanaokuloga wanatoa sadaka. Wanaokuloga wanakwenda na zaka zao na sadaka zao kwa waganga. Na we nenda kwa Mungu wako, kitaeleweka. Inua mikono yako juu. Roho shuka tena, atashuka.
Gideoni alibeba sadaka. Gideoni akaenda mbele za Bwana, akabomoa madhabahu ya Baali, akajenga madhabahu ya Bwana. Leo tunakwenda kuomba Bwana atuondolee vifusi. Yako mambo yanatukandamiza, yako mambo yamekula karama zetu na vipawa, yako mambo yako kwenye maisha yetu yanatunyonya. Bwana leo akutembelee. Bwana leo akuonekanie. Bwana leo ashuke tena kwenye maisha yako. Bwana leo akuangalie wewe na watoto wako. Bwana aondoe mabaya yasiwe juu yako wala juu ya familia yako. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo ninasimama tena mbele zako, wewe uliye mwamba wa miamba. Leo ninaomba Bwana Yesu uniumbie roho mpya iwe ndani mwangu, nami nakataa roho za kufisha. Toka, toka kila roho kandamizi. Leo nakukataa, nakukataa, nakukataa. Ee Yesu, niinue tena. Inua maisha yangu, inua roho yangu, inua ibada yangu, inua maisha yangu. Jina langu walishushusha, leo jina langu unaliinua. Inua mikono yako, fumba macho yako, naomba. Baba Mungu uliye mwema, watu hawa ninawaleta kwako sawa sawa na Mwanzo 26:12 mpaka 22. Bwana, mtumishi wako Isaka, wewe ulipomtokea uliachilia nguvu yako Mungu. Hiyo nguvu Bwana ikashuka, ukamwondolea aibu Isaka. Jioni ya leo mfalme, wako watu wameaibishwa, wako watu wamefukiwa vipawa vyao na karama zao. Watu wabaya waliinuka, watu waovu waliinuka, wamefukia kipawa cha huyu mama. Leo naachilia nguvu yako Yesu. Yeye aliyefukiwa, toka pepo, achilia. Walifukia karama yako na kipawa chako, leo nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Uliumbwa na kipawa, kipawa chako na kiona mtu anakichukua. Yuko mtu alikuwa na kipawa, kipawa cha biashara. Toka, achilia kipawa cha biashara kiachiwe. Wamezika mikono yako na amuru. Wako wafanya biashara wakubwa wakubwa na waona. Riakataka sikuriambashika. Leo ninaiapisha mamlaka ya kuzimu. Wamekamata kipawa chako katika jina la Yesu. Wewe uliyekamatwa kipawa, inua mikono kanisa, hii ni vita nyingine. Mtapokea nguvu. Walikunyang'anya mikono yenye kipawa. Wako wafanya biashara walisema hawa watapata, bali watu wanatumilia mikono yako, wao wamepata, wao wamepata. Leo ninaita kipawa chako cha biashara kilichofishwa katika jina la Yesu. Inua mikono popote ulipo. Walichukua miguu yako ya biashara, walichukua mikono yako ya biashara, wamekuwa mtu wa matokeo mabaya, Umekuwa mtu wa mahangaiko. Leo ninapiga roho ya mahangaiko. Piga kelele, achilia roho ya mahangaiko inaondoka. Mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Kuna watu wamenyang'anywa mikono, mnakula vumbi. Hiyo mikono yako imebadilishwa, umewekewa mikono ya kufa kufa. Toka, achilia mikono iliyouzwa, naita mikono iliyouzwa. Mtapokea nguvu.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.